Wabarakatuh. Ndugu wapenzi wanahabari, jambo la kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia ni kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa majina mimi ni Ahmed Kandauma, ni mwenyekiti wa Irshad Foundation, lakini pia ni mdau wa Golden Voice. Ama jukumu langu la leo katika wakati huu ni kumwambia kila yule ambaye mwenye kushiriki katika mambo ambayo kimsingi yanaweza yakawa hayana faida na yeye, lakini kuna mambo ukishiriki yanakuwa yanatija na faida kubwa sana, hususan katika Uislamu wetu. Leo hii ukitazama hichi ambacho kinakuja kufanywa na Golden Voice ni moja ya jambo kubwa sana na ni jambo la msingi sana ambalo vile vijisegment vyake, yani ule utaratibu wake ni utaratibu ambao umepangilika kwa namna kubwa sana. Kwani leo hii kwenda kuwatazama wagonjwa, lakini pia leo hii kwenda kufanya usafi, lakini leo hii kwenda kuwatembelea watoto yatima, lakini pia kupanda miti, yote ni katika mambo mazuri ambayo kimsingi yanaleta faida kubwa sana katika jamii. Na mimi niseme kuna wakati tunakuwa tumejisahau sana sisi Waislamu katika hususan katika mambo ya kijamii, katika kushiriki katika namna moja au namna nyingine. Nitoe wito kwa kila ule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekubarikia, Mwenyezi Mungu amekupa uwezo, una haki ya kuweza kuyasponsor mambo kama haya. Haya ndio mambo ambayo yanahitajika watu wayatilie nguvu, hususan wanaofanya ni vijana. Na kama ilivyoada, kijana akikubali kulipambania jambo zuri, jambo la kheri, maanake ni jambo kubwa sana. Wako vijana leo wanafanya majambo haya haya, lakini wanafanya katika mfumo ambao wa kumpendeza sheitani. Wako vijana leo wanafanya mambo ya ajabu sana huko, wanawapoteza watu kwa namna kubwa sana, wanawaharibu watu kwa kiasi kikubwa sana. Huko kwenye maTikTok, huko kwenye nini, utakuta kuna kijana tu anasikiliza music ya mwimbaji fulani, lakini kile ambacho kinachosemwa katika ile music maana yake ni matusi. Yani watu wanatukanana, watu hawaelezani yale yaliyokuwa ya msingi. Lakini leo ukija katika ulimwengu huu ambao ni ulimwengu wa nashidi, ulimwengu wa kasida, ni watu ufikia wakati watu wakaelezana kuhusiana nani Muhammad, watu wakaelezana kuhusiana Allah anataka nini, lakini mtu akaelezwa kuhusiana na kuwa na subira. Yote maana yake yanampasa kila mwanadamu ambaye mwenye akili nzuri kuchukua mawaidha. Ndugu zangu, niwaambie, ulimwengu tuliokuwa nao hivi sasa ni ulimwengu ambao umefunguka. Tupo katika zama za digitali, tupo katika wakati ambao dunia ipo katika engo hiyo. Ukijisema umechelewa, utakuwa umechelewa wewe. Inatakiwa utafute mbinu za kufikisha ujumbe. Na ujumbe namna gani unafikishwa? Niwaambie ndugu zangu, yuko mmoja miongoni katika watu, huyu bwana amesilimu, na kama mtamfuatilia kwenye hiyo nyimbo yake, kwanza anaanza kusoma Suratul Fatiha. Amesilimu huyu bwana, ameanza kusoma Suratul Fatiha na anaueleza Uislamu wake kwa jamii. Lakini namna gani anaueleza? Anaueleza katika falsafa ambayo yeye anapitia katika mziki. Kwa hiyo namna gani leo hii watu wanatumia mbinu nzuri za kufikisha ujumbe. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, walikuwepo watu miongoni katika watu ambao wao kazi yao ilikuwa ni mashairi tu. Miongoni mwao alikuwa mtu mmoja akiitwa Hassan ibn Thabit, kazi yake ilikuwa ni mashairi tu. Lakini kuna mtu akiitwa Kaabi. Huyu Kaabi ametunga shairi nyingi sana na ni mtu ambaye alikuwa akimpinga Mtume, lakini siku aliyokwenda kusilimu mbele ya Mtume alitoa mashairi mengi sana na mashairi yake ni maarufu sana. Nini alifikisha ujumbe? Tunahitaji ujumbe ufike kwa jamii. Ujumbe sio mwingine isipokuwa ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kila mtu apite katika njia, lakini lengo na makusudio tufike kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niwaite wadau kokote mlipo, tusidhamini mipira tu, tusidhamini Wasafi Festival, tusidhamini Clouds Media na nini kwingine, tuje tudhamini na huku kwenye masala ya kasida, tuje tudhamini kwenye Golden Voice, ili tuone namna gani vijana wanaweza kuonyesha msingi mkubwa sana katika kuweka mambo yaliyokuwa mzuri. Lakini pia vijana hawa hawa ndio nguvu kazi ya taifa. Vijana leo hii ni wazalendo kwanza, ni vijana wa Kitanzania, lakini pia ni vijana ambao wanatengeneza maadili, na hili ndio lengo kubwa la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano.
Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, maana yake yuko pamoja na vijana katika mlengo mkubwa wa vijana kutengeneza maadili, lakini pia vijana kutengeneza msingi mzuri ambao uliokuwa mzuri katika kuelimishana katika mambo yaliyokuwa mazuri. Mimi niwashukuru sana na niwakaribishe wadhamini mje kushiriki katika mambo ya kheri. Allah atawalipa na Allah atuongoze katika njia iliyokuwa nzuri sana.
Labda kuna swali, sawa, swali.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, nashukuru sana kwa maneno yako mazuri ambayo umetufikishia.
Asante.
Inshallah sisi watu kama watu wa habari tutafikisha kama ilivyotakikana. Sasa swali langu ni kwamba kuna maelezo ambayo umeyazungumza mazuri sana mashallah. Umezungumzia maelezo ya mwisho kwamba kuna watu wanasapoti miziki, wanasapoti matamasha mengine ambayo ni tofauti na matamasha ya dini, kasida na mengineyo.
Ndio.
Unahisi tatizo liko wapi? Tatizo ni hawa wanaosapoti, kwa maana ni wadhamini wanaodhamini miziki na mengineyo, au tatizo katika upande wetu sisi wa dini, wasanii wa kasida, mpaka inafikia mahala tasnia ya kasida inakosa msaada wa kudhamini katika kuishi kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah? Shida iko wapi?
Shida kubwa kwanza miongoni katika swali lako na makusudio yako, shida kubwa tasnia hii ya kasida au upande wa nashidi bado haikutiliwa nguvu na kutiliwa mkazo, lakini pia kuna uchache wa kuelewa, hususan kwa hao wasanii wenyewe bado hawajatambua nini wanachokifanya, kwa sababu ukitambua nini unachokifanya maana yake ndio utakitilia nguvu na kuweza kutilia mbinu ambazo namna gani utaweza kwenda. Upande huu ambao unazungumzia watu wametambua, ndio maana wanakuwa na manager, wanakuwa na watu wanawekea mifumo mizuri, na ndio maana leo unaona mpaka nasi tunaonekana kama hivi, ni kuja kuleta elimu, ni kuja kuleta ufunguzi namna gani tunakwenda kwenye dunia ya sasa. Dunia ya sasa inahitaji mipango, dunia ya sasa haihitaji kelele kelele. Unaweza ukawa unaimba vizuri lakini huna mipango. Watu wanahitaji mipango, wanahitaji mbinu. Kwenye mlengo huu wa kasida manake zinahitajika mbinu za kisasa. Mfano leo nikwambie Maher Zain, unamuona ni mwimbaji mkubwa sana, lakini kuna management ambayo inamuandaa vizuri, kuna watu wanafanya kazi kubwa sana katika kumsimamia, ndio maana majambo yanakuwa. Kwa hiyo hata na huku inawezekana ikiwa watu hao waimbaji wa kasida wakakubali kwamba leo hii nakubali mimi kuna mtu anielekeze ili mambo yaweze kwenda, na mambo yatakwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Asanteni Tumpe katibu.
Wabarakatuh. Ndugu wanahabari, tumerejea kwa ajili ya lengo hasa ni kufunga na kutoa shukurani, lakini palikuwa pana swali ambalo liliulizwa hapa na mmoja wa wanahabari waliohudhuria, ambao lilikuwa likiuliza kwamba hapo 2022 2023 palikuwa na tamasha la Golden Voice ambalo unasema liliandaliwa na mmoja katika wasanii maarufu wanaojulikana ambao ni Bob Shaki na Maalim Mustafa Khudam. Haya, kwanza nikueleze kwamba Maalim Bob Shaki na Mustafa Khudam hawa ni wasanii wazuri mashallah, ambao kazi zao zinafahamika. Aha, itoshe kusema kwamba hawa jamaa wana kundi lao maalum, wako chini ya kundi lao maalum ambalo lina taratibu zake na lina misingi yake, ambalo linafahamika kama TYMG Initial. Sawa? Kwa hivyo hilo ulilosikia ilikuwa ni event hii, kwa sababu wao na sisi tuna ukaribu usiomithilika. Wao ni katika sisi, ni katika sehemu ya watu wa kipekee kabisa katika tamasha letu. Maanake huwezi kutofautisha kati ya kinywa na meno. Kwa hiyo kina Mustafa Khudam wao ni mathalan kama ni meno na Golden Voice ni kinywa. Regardless wako chini ya kundi lao, lakini huwa tunashirikiana. Hata ukiangalia season iliyopita walifanya mambo makubwa mashallah. Show yao ilikuwa ni nzuri tu yenye kupendeza, ambayo katika vitu ambavyo vimekuwa vikiletwa sana katika maswali katika kurasa zetu ilikuwa ni katika kujikita katika hilo. TYMG watakuja na kitu gani? Kwa hivyo sio ya kukosa tarehe 29 mwezi wa 11, njoo waone TYMG Mustafa Khudam na ndugu yake Bob Shaki na wasanii wengineo ambao watakuja kufanya mambo makubwa kabisa pale Ubungo Plaza inshallah.
Sindikiza nani?
Wakimsindikiza wenyewe wanamuita dada wa taifa Ukhti Arafa. Allah muhifadhi. Na wasanii wengineo ambao watakuja mtawaona biidhnillahi taala, lakini tuna listi ya wasanii wasiopungua 9 mpaka 10. Na wengine hawa vijana ambao tunatunza vipaji vyao na tunaviendeleza, tawaona biidhnillahi taala kutokea Amani Foundation, na wao wana mambo makubwa kabisa. Kwa hivyo ndugu wanahabari, Ama baada ya haya yote, nitoe tena shukrani zangu za dhati kwenu. Ama kwa hakika uitikio wenu ni heshima kwetu. Tunaamini kwamba mmetuvika nguo au mnaendelea kutusogezea mambo haya. Tunaifikia jamii katika nyanja hizi za kidini na nyanja za kiburudani, katika kuelimishana katika masala mbalimbali, amani, maadili, umoja, mshikamano, uvumilivu wa kadha wa kadhaa. Kwa hivyo niwaombe tu hii ikawafikia wote walengwa. Ama kwa hakika kila ambaye itamfikia, yawezekana pakawa pana ujira mkubwa ambao utarudi kwenu nyinyi na sisi waandaaji wa majambo haya biidhnillahi taala. Kwa hivyo, ama baada ya kusema hayo, nadhani sisi kama safu ya uongozi hatuna la ziada la kusema zaidi ya kuwakaribisheni sana.